Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. So comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Karima Story kuja na kuandika kwamba Zari Boss Lady bwana amempikia aina 10 ya vyakula Diamond Platnumz baada ya kufika pale kwake. Na ni kitu ambacho Mange Kimambi pamoja na Karima Story wameonekana kushangazwa nacho.
Wanampinga kwamba amekosea Dark Stallion.
Wanasema hamuheshimu Dark Stallion aliye naye.
Okay.
Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli. Huyu hapa anasema kwamba kwani anateseka akiwa wapi dada wa taifa huyo? Sasa kwamba nilisema huyu mama ni chizi, hajielewi. Yaani kusalitiwa kote kule, kudharauliwa kote kule, hawezi kumove on. Ndio maana Mondi analitumia anavyotaka. Inahuzunisha kwa kweli. Huyu naye amechukizwa.
Kwa wameungana kina Mange Kimambi na kina Karima Story.
Mngasa kwamba acha umbea wewe, Mange ya kuhusu haya, fuata yako, kwani wewe ni nani haswa? Ka chefu. Yaani Mungu wa ajabu kweli yani. Anasema kwamba anashindwa kuwachukua watu wapuuzi duniani. Cha ajabu anachukua walio wema. Ka, yani Kimambi huwa unanikera. Ungekuwa unalala puani kwangu, walai ningeshakupenga siku nyingi. Anasema kwamba ndio maana umekomalia kwamba umekomaliana kama kashata zilizokosa shuga. Anasema nenda huko wewe na familia za watu zinakuhusu nini? Acha wala kwamba acha wale watoto, wewe fuata yako.
Timu Zari hao wanaandika kwa makasiriko, kwa mahasira.
Mzali hao. Acha.
Kwa manake wana eti Mungu wa ajabu. Tayari sana. Lakini kila mtu ana maoni yake. Na huyu hapa Mange Kimambi ashaamua kumpinga Zari the Boss Lady.
Huyu anasema kwamba yeye mwenyewe kilichomweka huko Marekani ni child support. Sijui ndo inaitwa sasa, sijui ndo inaitwa hivyo. Sasa Zari anakosa gani? Amwache aenjoy maisha yake. Yuko Mange kwamba huyo Mange kila mtu kwake ni mbaya tu. Yuko Marekani, akili ipo Tanzania. Ngo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba yani watu wengine bwana kama chafya tu, ikitoka unasema alhamdulillah. Mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hamueleweki na nyie. Mara ho Zari ana show off, ana feki. Sasa pesa za kumlisha King Bae anazitoa wapi jamani? Acheni kujidanganya.
Anawaambia kina Mange kwamba hanaga pesa. Alafu tena leo hii
Sasa anasema kwamba King Bae hanaga pesa. Ndio maana ameamua anamtegemea Zari, ndio maana hata Diamond amepata uwezo wa kwenda pale.
anamtegemea Zari. Wa kwenda pale kwa manake Zari ana pesa. Kwa alafu tena washaga kusema kwamba Zari hana pesa, ana fake maisha.
Sasa anapata wapi pesa za kumlisha King Bae?
Anatoa za kumlisha King Bae.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba du, nyie ni wapuuzi kweli yani. Mtu asikarimu wageni kweli. Anasema nini maana ya kuachana na mtu na kuendelea na maisha yako? Maana yake ndo hii sasa, unamchukulia kama mgeni wa kawaida tu, na chakula pia asinge na chakula kwamba na chakula pia azingatie heshima na adabu na asimguse basi.
Okay. Kwa unakarimu tu wageni, mnafanya vitu vingine vya kama misosi nini, lakini masuala mengine kuanza kushikana shikana, si makumbatio, sisi hiyo inakuwa ni mengine kabisa. Kipengele.
Sasa kwamba afadhali unaelewa maana sio parenting, maana wengine hawaelewi. Na kwamba sasa kwamba maana kwamba afadhali unaelewa maana ya co-parenting, maana wengine hawaelewi. Kwa sasa kwamba kwani dada yuko Marekani, umbea wa kishua hautoshi? Mbona kama anawashwa sana na mambo ya bongo na hakuna kwamba na hakuna okay, na hakuna anayemsikiliza huku.
Okay.
Unaona huyu hapa anasema kwamba dada, mbona huko Marekani umbea wa kishua haukutoshi? Akina P Diddy, akina Chris Brown.
Watu Chris Brown kule, si unajua unaweza kumwandika akakutafuta. Kwa hiyo inabidi ucheze na wabongo ambao ni wanyonge wenzako. Sema sasa hapa sasa nicheze na hawa hawa. Ni wana East Africa.
Yao mwingine akaja akasema kwamba tafuteni pesa, hakuna cha uchawi hapo, heshima ni pesa tu. Kwa sasa kwamba yanawatoka mapovu, mwacheni Mwacheni na mzazi mwenzie, nyie mtabaki na aibu, mlitakaje kwa mfano? Kwa sababu kwamba kwa hiyo watu wakiwa wameachana lakini wamezaa pamoja wasiwe na mawasiliano tena kesa waliachana. Jamani, saa nyingine dada wa taifa naboa sana. Kwa sababu kwamba kwani jamani, mtu akiachana lazima muwe na maugomvi? Mie naona kitu cha kawaida tu kupika. Akigombana naye bado kwamba akigombana naye bado anampenda, ana wivu akiwa vizuri, wanalea watoto. Sijui hapa na maana gani. Anasema kwamba akigombana naye bado anampenda, ana wivu, wakiwa vizuri wanalea watoto, anataka haki ya nani? Nimechoka.
Okay, nimempata kwamba wakigombana anakuwa bado anamuonea wivu, wakirudiana tena kulea watoto wasema kwamba si anamtaka, anajipendekeza.
Sijui ana maana gani. Okay.
Sasa unajua zile.
Okay. Mwingine anasema kwamba sasa kama Mange Kimambi aliachwa na Lance na kubarashwa mikofi juu, kwamba kubarashwa mikofi juu na wake wenzake, unadhani kila mtu sharti wakiachana wawe na maugomvi?
Okay. Yeye aliachwa
Aliachwa na kupigwa mabanzi juu.
na wake wenzake, wake wenzie. Mbona ilikuwa ni nzito hii.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba sasa wewe imekuuma nini? Ulitaka aje kwako au ulitaka akalale wapi? Kwa sababu kwamba imeshaanza kualisha mkiwa wapi jamani? Mwingine anasema kwamba mbona huyu dada anateseka sana kwenda nao hotelini na kuhusu nini? Usifosi watu waishi unavyotaka wewe.
Kwamba sababu anasema wangewapitia kina Tiffah akawapeleka hotelini. Okay. Na sio kuja kwa Zari kula chakula.
Sasa kwamba nyie mnalipwa kumfananisha Harmonize na Simba, ndio maana followers wenu hawapendi sababu mnaposti ujinga. Oneni mwenzenu anaposti Simba, followers wake wanapenda kama mvua na mnakuwa sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba yani wasionane na wanaye, hebu nyie acheni ujinga bwana. Kwa sababu kwamba ni kitu cha kawaida mno kumpikia mzazi mwenzako, na asingempikia pia mungesema vile vile. Kwa sababu kwamba wivu ni mbaya, Mungu kwamba Mungu akuoneni na usida zenu mnatamani muwe nyie fyu. Kwa sababu kwamba usikute nyuma ya kamera alikuwepo King Bae, utajuaje?
Alikuwa na rekodi video. Sio kama alikuwa mwenyewe Lukamba.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.